Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya leo tumeshuhudia mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa mkondo wa kwanza hatua ya kwanza, yani first round. Ni mchezo ambao umekutanisha timu ya Deportivo De Agosto. Timu hii imekutana na timu kutokea nchini Tanzania. Tukiitazama CD De Agosto, timu ya Angola kimataifa, ni miongoni mwa timu ambazo zina takwimu nzuri na zimewahi kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, lakini pia na timu ya Simba nayo inazo rekodi nzuri katika michuano ya kimataifa. Ukitazama kwa msimu uliopita, Simba imefika robo finali ligi katika kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa msimu uliopita nyuma yake Simba imefika robo finali katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini timu ya CD De Agosto kwa mwaka 2018 ilifika nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambayo ndiye ndoto ya Simba kufikia malengo hayo, lakini bado hawajafikia. Lakini upande wa De Agosto imefika hatua hiyo. So unaweza ukaona ni timu kubwa aina gani ambayo haupaswi kuibeza hata kidogo. Tukitazama dakika 90 za leo zilikuwa ni za moto kweli kweli, japo kwa watani wa jadi wamebeza kwamba hii ni timu ndogo, iwapo wangepewa wao basi wangefunga mabao mengi. Ukilinganisha timu hii imewahi kucheza mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Namungo, na Namungo ikafunga timu hii mabao mengi. Kwa wengi wanadai kwamba hii timu Simba imepewa timu dhaifu, lakini tazama jinsi timu ilivyokuwa inacheza, lakini pia tazama timu yenyewe rekodi ilizonazo katika michuano ya kimataifa. Ukitazama mchezo wa leo, Simba Sports Club wamefanikiwa kupata bao la mapema kabisa, bao ambalo limeweza kuwasaidia kuwapa morali ya kupambana. Bao la dakika ya 8 lilikuwa ni bao ambalo liliwapa aina fulani ya nguvu ya kujiamini. Tukitazama dakika 45 za kipindi cha pili, na bao la kwanza la Simba limefungwa na Clatous Chota Chama, bao la pili la Simba likaja kufungwa na Israel Patrick Mwenda, na bao la tatu la Simba likaja kufungwa na Moses Phiri. Kisha timu hii ya De Agosto CD ya Angola nayo ikaja kupata bao la kufutia machozi mara baada ya kupewa mkwaju wa penalty. Japo katika mchezo huu Simba wamenyimwa penalty ya wazi, na penalty ambayo wamepewa CD De Agosto ilikuwa ni penalty yenye utata kiasi fulani, unaweza ukasema ni marefa wengi wangeiacha, maana ilikuwa haithibitiki kama mchezaji kashika, maana akadondoka bahati mbaya akatereza, mpira umempita. Ukitazama kwa video za marejeo ni kama hakushika, lakini pia mwamuzi huenda ndio ameona zaidi, ndio maana akaweka mkwaju wa penalty ambao umewapa bao la kufutia machozi. Lakini upande wa Simba, Pop Othman Sako kachezewa lafu, beki pamoja na goalkeeper wote wamemchezea madhambi ndani ya 18, lakini mwisho siku refa akapeta na hakutoa penalty. Na ndio maana hata baada ya dakika 90 Boko alivyomfuata mwamuzi kumwambia kwa nini amekataa kutoa penalty, mwamuzi ameishia kuomba samahani kwa kosa hilo alilotenda. Lakini tukitazama baada ya dakika 90 za mchezo huo, Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa Yanga, na usahau jana wao katika mchezo wao wa kimataifa dhidi ya Al Hilal walitoa sare wakiwa katika uwanja nyumbani, kitu ambacho kimewaumiza mashabiki wengi, kwa hiyo hawakupata matokeo mazuri. Sasa yeye anasema Simba Sports Club kupata ushindi wa mabao matatu ugenini ni kwamba Simba wamepiga bomu mochwari, kwamba timu yenyewe Namungo alijipigia, ingekuwa Yanga wangepiga zaidi. So Simba wamepiga bomu mochwari, si kwamba wamecheza na timu bora. Kama Simba wangecheza na timu bora basi wangepakatwa. Anasema Makolo wamepiga bomu mochwari, wanashangilia. Wangekutana timu bora basi wangeweza kuvuta pumzi ya moto. Ndio maneno ya Haji Sunday Manara baada ya timu ya Simba kupata ushindi away dhidi ya timu ya CD De Agosto katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo mkondo wa kwanza, Simba wakiwa away. Unahisi mchezo wa marejeano Simba atapata matokeo yapi? Share kwenye upande wa comment kwenye comment section. Asante.